Maghfira wa akhiruhu itqun minan nar. Mwanzo wa mwezi wa Ramadhani ni rahma, yani kumi la mwanzo, na katikati yake ni maghfira, ni kusamehewa madhambi. Kwa sasa tuko katika rehma, kisha tutaingia katika maghfira, kisha tutaingia katika itqu minan nar, kuachwa huri na moto. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tupate mema na kheri ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Leo ni tarehe 9, tarehe 9 leo, ina maana kesho ndo 10 hili la mwanzo linakamilika. Kama haujapata kheri zake basi fanya juhudi na bidii sana. Na ni sawia na tarehe 20 mwezi Machi mwaka 2024, 2024. Kuna mengi tumekuandalia katika kipindi chako cha Sabah Al Khair, ikiwa leo ni siku ya pesa zako, masala ya biashara na senti na mambo kama hayo, na pia tutakueleza leo tunaangazia neno gani katika masala ya biashara. Lakini mwanzo wacha nikujuze yaliyomo humu nchini na kimataifa. Mimi naitwa Nur Said. Rais William Ruto amewaonya wafanyikazi wa serikali kuhusu athari mbaya iwapo kashfa za ufisadi zitaibuka katika mpango wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Akizungumza katika ikulu ya Nairobi wakati wa kutiwa sahihi mswada wa ujenzi wa nyumba kwa sheria, mkuu wa nchi alisisitiza kuwa hatounga mkono aina yoyote ya ufisadi, akitaja hatua alizoweka kuzuia visa kama hivyo. Ruto pia amefichua kuwa serikali tayari imekubaliana kuhusu bei ya vifaa vya ujenzi, akisisitiza kwamba hakutakuwa na kesi za kuongezwa bei katika bidhaa hizo. Aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kisii naibu gavana kunradhi wa kaunti ya Kisii Daktari Robert Monda ameelekea kortini kupinga hatua ya kung'atuliwa kwake afisini. Hata hivyo, Jaji Teresia Achieng Odera na mahakama ya Kisii ambapo kesi hiyo imewasilishwa hakutoa maagizo yoyote. Badala yake, jaji alimweleza mbunge huyo wa zamani wa Nyaribari Chache kujulisha Senate na wahusika wengine katika kesi hiyo na kisha kurejea kortini mnamo Machi 26 mwaka huu ili kesi yake iweze kusikilizwa. Na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Libya imeamuru kufungwa mara moja kwa kituo kikubwa cha mpaka wake na Tunisia kufuatia mapigano yaliyozuka kati ya makundi yenye silaha na vikosi vya usalama vya upande wa Libya na kusababisha hali ya vurugu. Kituo hicho kinapatikana katika jangwa la Ras Jedir, takriban kilomita 170 kutoka mji mkuu wa Libya Tripoli, na ndicho kivuko kikuu kati ya nchi hiyo mbili za Afrika ya Kaskazini. Hatua hii itawaathiri ama inawaathiri maelfu ya watu kusini mwa Tunisia ambao wanaishi kwa kutegemea biashara za mpakani. Na katika anga za michezo, Amos Serem na Simon Kiprop walinyakua nishani za fedha na shaba mtawalia katika fainali za mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji katika siku ya kwanza ya riadha katika michezo ya Afrika inayoendelea jijini Accra, Ghana. Serem ambaye ni bingwa wa zamani wa dunia kwa chipukizi walio chini ya umri ya miaka 20 alimaliza wa pili katika fainali hiyo akitumia dakika 8 na sekunde 25, huku Kiprop akiridhia medali ya shaba kwa dakika 8 sekunde 26. Samuel Firehu Fiche wa Ethiopia alitoa dhahabu kwa dakika 8 sekunde 24 na micro sekunde 30. Haya, mbio hizo zilikuwa zimetajwa kwamba ni mbio za Wakenya kila wakati, lakini kwa sasa tunaona hatuna tena nguvu ya kuweza kushindana katika mbio hizo za kuruka viunzi na maji. Hayo ndio yaliyomo katika habari zetu za humo nchini pamoja na habari za kimataifa na vile vile spoti. Lakini kwa sasa tutakuwa tunaingia katika magazeti yetu ya humu nchini ambapo tutakuwa tunaangazia gazeti la The Standard, vile vile Taifa Leo na gazeti la The Daily katika idhaa yako hii unayoipenda, na mengi tu tutakuwa tunakuelezea sasa hivi, ambapo gazeti la The Standard wanasema too little too late, new laws to tame accidents. Katika The Standard.
Too little too late, new laws to tame accident. Kenyatta University suspends lectures for 3 days to mourn 11 students who died in an accident. On the day Transport CS announced tough measures to rein in road carnage, including bringing back NTSA to highways. Ambapo jana Kipchumba Murkomen ambaye ni waziri wa uchukuzi alisema NTSA watakuwa wanarudi barabarani ili kuhakikisha kwamba hizi ajali ambazo zinaendelea katika sehemu tofauti tofauti zinaweza kuwa controlled, yani kuhakikisha kwamba magari ambayo yanatembea barabarani yapo sawa, madereva ambao wanaendesha magari hayo vile vile wapo katika hali nzuri, maana wajua tena tunapokuwa barabarani mara nyingi huwa kuna mambo mengi sana ambayo yanaangaliwa ili kuhakikisha kwamba hali ya usalama inarudi kama ilivyo sawa. Na walipoondolewa hawa NTSA na Rais Uhuru Kenyatta, rais ambaye aliyeondoka, ilikuwa ni kwa sababu mengi tu. Miongoni mwa sababu zenyewe ni kwa ajili ya zile ufisadi ambazo zilikuwa zinatajwa kwamba ndio inafanya accidents nyingi zinatokea katika barabara za humu nchini. Na unapata kwamba accident kama hii ya juzi ambayo iliwapata wanafunzi wa chuo cha Kenyatta ilikuwa ni ya kutamausha sana, na wengi bado wapo hospitalini. Kwa hivyo naibu chancellor wa KU Professor Paul Wainaina aliweza kusitisha masomo yote ili kuweza kuona namna mambo yatakavyokuwa. Hapo hapo katika gazeti la The Standard, shot in the arm for Ruto's pet project. Shot in the arm for Ruto's pet project. President William Ruto yesterday assented to the affordable housing bill, paving the way for the deduction of the housing levy and construction of the houses across the country. Alisema na alitaja kwa hasira kwamba yeyote ambaye atapatikana akijihusisha na ufisadi katika masala haya ya nyumba za bei nafuu, basi atakuwa anajibu maswali. Anasema yeye atakuwa kipaumbele kuhakikisha kwamba hakuna pesa zozote ambazo zitakuwa zinapotea katika project kama hii. Na hapo jana aliweza kutia sahihi mswada huu wa nyumba, 1.5% katika mshahara wako utakuwa unakwenda katika mradi wa nyumba, 1.5% kutoka kwa mwajiri wako pia itakuwa inakwenda katika project kama hii. Hapo hapo katika gazeti la The Standard mbele, Shakahola families to get victims bodies. Wanasema kwamba familia sasa wataruhusiwa kuweza kupata miili ya wapendwa wao baada ya miili hayo kufukuliwa na kuweza kufanyiwa uchunguzi wa hapa na pale. Wasema kwamba sasa familia zitakuwa zinapata fursa ya kuweza kupata miili yao. Families whose loved ones perished in the Shakahola massacre will have to wait for at least 1 week to collect the bodies. It emerged that only 30 out of the 429 bodies that were identified through DNA will be released to families. The head of homicide at the Directorate of Criminal Investigations, Martin Nyuguto, and Chief Government Pathologist Dr. Johansen Oduor held their final planning meeting yesterday in Malindi to fine-tune logistics of releasing the bodies. They also agreed to commence the last phase of exhumations. Kati ya miili 429 ambazo ziliweza kufanyiwa uchunguzi kufikia sasa ni miili 30 peke yake ambao wenyewe wataweza kupata miili kama ile ili waweze kwenda kustiriwa. Hapo hapo pia tunapata habari za yule mwanahabari ambaye alipoteza maisha yake, Rita Tinina. Wanasema autopsy shows journalist died of severe pneumonia. An autopsy carried out of the body of the late veteran journalist Rita Tinina has revealed she died of severe pneumonia. Pia kuna habari ambazo zinasema kwamba mwanahabari huyo alikuwa na kifafa. Now, new laws allows hustlers to own homes. Tunarudi pale pale kwa Rais William Ruto ambaye amesema Kwamba hii mradi wa nyumba za bei nafuu si ya mabonyenye, si ya mabwenyenye, ni ya watu wa chini, kwa sababu aliulizwa swali kuhusiana na mama mboga na wale watu wa bodaboda, kwa sababu hawa ndo walikuwa ni pet project yake ya kushinda urais mwaka wa 2022, 2022 katika masala ya campaign. Akaulizwa vipi, amewaweka wapi katika masala ya kuangalia na nini na nini, akasema kuwa bado wako rohoni mwake na masala haya ya nyumba ya bei nafuu ni kwa ajili yao na wote wana haki ya kuweza kupata nyumba kama zile. Na Kakamega targets local and foreign investors in key investment meeting katika ukurasa wa 8. City, Narok and Kiambu top in generating own source revenue. Katika masala ya ku collect revenue, wanasema kuwa Nairobi County has been ranked top countrywide among the counties in generating own source revenue, yani kupata pesa kutokana na revenue yao wao wenyewe bila kutegemea serikali ya kitaifa. The city county topped with a collection of 3.81 billion from July to December 2023 compared to 1.49 billion realized in a similar period in the previous year. Now let's look at the Mount Kenya counties in this. Kiambu wako juu 1.64 billion, na Nyeri 569 million, Laikipia 425 million, Meru 374 million, Murang'a 295, Nyandarua 222, Kirinyaga 192, Tharaka Nithi 156, Embu 146. Kaunti yako iko wapi hapo? Lazima ujiulize hayo maswali. Farmers decry shortage of fertilizer and seeds. Wakulima wanalia fertilizer na vile vile miche hawayapati namna inavyotakikana. Na katika siasa kiasi, ukurasa nambari 10 kimataifa katika gazeti hili la The Standard, governors feel the heat as leaders plot to unseat them in 2027 polls. Miongoni mwa magavana ambao sasa hivi wanasikia uzito ni pamoja na Profesa Eric Mutai ambaye Hillary Barchok anampa tumbo joto pale, na vile vile gavana wa Nakuru Susan Kihika ambaye seneta wake wa sasa Tabitha Karanja almaarufu Keroche anampa matatizo. Najua tena unapokuwa katika uongozi lazima ukubali tu kwamba kuna wale pia ambao humezea mate viti kama zile, na usipofanya kazi namna inavyotakikana basi inakuwa ni hasara yako wewe mwenyewe. Hebu tuangazie yaliyomo katika The Daily Nation. Killer Roads claim 25 lives. Katika ukurasa wa mbele gazeti hili la The Daily, tragedy, 12 students are among at least 25 people who have lost their lives in a spite of road accidents that have also left dozens injured. Hii ni ajali ile ambayo iliwapata watoto hawa wa chuo cha KU walipokuwa wanaelekea jijini Mombasa katika masala ya kimasomo vile. Ilikuwa ni katika masala ya kimasomo. Haya, tukiingia katika kurasa za ndani gazeti hili la The Daily Nation, mtazamaji, tuangalie ukurasa nambari 2, bado ni habari hizo za ajali ambayo iliweza kutokea, ambapo KU suspends classes in honor of the 11 students who died in a road crash. Pole sana kwa familia ya waliohusika katika ajali kama hiyo. Now let's look at the issues of doctors, because at the moment the doctors' strike is something that is affecting the healthcare sector. Now, caught in between, patients have been forced to seek treatment in private hospitals as a strike continues. Uncertainty, pain and desperation are written all over patients' faces with no doctors to attend to them in public hospitals. Lakini hapa pia sasa ndo huwa maswali yanaulizwa.
Ina maana kwamba madaktari hawa wamegoma kuwahudumia wagonjwa katika hospitali za umma, lakini katika hospitali za kibinafsi wanaendelea na kazi zao. Itakuwa kidogo sivyo inavyotakikana ama sivyo sawa, because a spot check by the Nation team, as they say here, of public hospitals revealed that services have been paralyzed following the doctors' strike that has since entered the sixth day. At Nakuru Teaching and Referral Hospital, there were minimal services available, with the unfortunate situation not only affecting county residents but also patients referred from other counties. Na kweli madaktari wana haki ya kuweza kudemand waweze kupewa haki zao namna inavyotakikana, wale intern doctors waweze kuandikwa, hali mzuri ya kikazi, sehemu ambazo wanafanya kazi, malipo mazuri, lakini pia lazima wawe na utu. Wewe umekula kiapo kwamba utaweza kuangalia maisha ya binadamu isipotee. Sasa hivi tunavyozungumza, kuna hospitali nyingi ambazo hazina madaktari, maisha ya binadamu pale yanapotea. Kwa hivyo madaktari wakiongozwa na katibu wao Davji Atellah waliangalie swala hili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa, kwa sababu hali namna ilivyo si nzuri kwa hakika. Ukurasa nambari 6, two arrested for heckling at Ruto's rally in Bomet County. The arrest follows directive issued to the police by Kindiki to investigate the sponsors of the political chaos. Nimeona juzi ama jana katika mitandao kuna mbunge mmoja, kiongozi mmoja ambaye anasema hii heckling ni kazi. Kwamba kuna viongozi ambao wanawalipa vijana kuelekea katika mikutano kama hizi za hadhara kwenda kupiga makelele. Kwa hivyo anaomba Kindiki asiwashike hawa vijana ambao waliheckle rais, bali wawapatie kazi. We, tuko na viongozi kwelikweli ba. Sikumbuki ni kiongozi wa wapi, lakini nikikumbuka nitakwambia. But at the moment police have arrested two suspects believed to be behind the heckling and local leaders during President William Ruto's functions in Bomet County last week. The arrest follows Monday's directive issued to the police by Interior Cabinet Secretary Professor Kithure Kindiki. Alisema tutawashika, na sasa wamewashika. Bomet County Commissioner Ahmad Omar anasema some of the prominent politicians involved in planning and funding the chaos will also be summoned to go and record statements. And I echo these sentiments because most of the time the people who are always arrested sometimes are found to be innocent. They have been sent there to go and do whatever they are doing. So the perpetrators, the funders of these acts are also supposed to be put on check. Na nakubaliana kabisa na Ahmad Omar kwamba wale ambao pia wana fund masala haya pia waweze kushikwa. Now, Head Teachers Association boss says cases of selling admission slots are isolated, not the norm. Hapa kuna hii habari tuiangalie kidogo kwa sababu inahusiana na masala ya masomo on page, what page is this? Page 7 of the Daily Nation. Wanasema kwamba schools on the probe for selling form 1 slots. Now, this is interesting. Mtazamaji wangu, mzazi, popote pale ambapo unanitizama. Did you know that huenda mtoto wako aliitwa shule fulani lakini hakupata ile barua ya shule aliyoitwa? Barua ya shule aliyoitwa iliuziwa mtu mwingine. Hebu picture that. Hili lafanyika, for your information, ni jambo ambalo linafanyika. Kuna wanafunzi ambao wanatoka katika background za kimaskini, anapoitwa katika shule za kitaifa aone ionekane kwamba pengine hawezi, pengine mwalimu mkuu atakuita atakwambia, sikiza mama, hii shule ni expensive, mimi nakupa hii, wewe wachana na hii. Then they sell those slots to the highest bidders, kwa wale ambao wana uwezo na senti za kuweza kulipa. Sasa DCI are probing more than 20 secondary schools, especially in the North Rift over allegations of selling Form 1 slots. A majority of the schools under investigations are national and extra county schools. A senior detective involved in the investigations revealed. Na wametaja sehemu ambazo shule zenyewe zipo. Mfano anasema most of the schools under investigations are in Nandi, Uasin Gishu, Trans Nzoia and Elgeyo Marakwet. Sasa mtoto wako ameitwa national school, shule nzuri tu ambayo bado ako na capitation ambayo anapewa na serikali. Kuna amount ambayo serikali inampa, lakini wewe unakuwa convinced, unaambiwa bana, wewe acha hii, sisi tutakupatia nyingine, alafu hivyo ndo unatupa maisha ya mtoto wako. Let's be careful as parents to make sure that we give our children the best. Don't let an opportunity slip off just because unaambiwa kwamba mtoto wako, mzazi wewe huwezi kulipa. Unaweza ukijikaza kuingiza mtoto shule. Mara nyingi hizi high school ndio huwa ni matatizo, lakini when you start paying it becomes easy because utapata hapo, utachukua hapo, utachukua pale, utachukua pale. At the end of the day mtoto wako atamaliza kusoma na atakuwa na maisha ambayo pengine si ni mzuri, because the school your child goes to is very important. Mtu asikudanganye. Kwa hivyo hizi shule na wale principals ambao wanafanya hivi lazima waweze kujibu maswali kwa DCI. Ukurasa nambari 10, The Daily Nation, JSC names Mokaya Chief Registrar of the Judiciary. The Judicial Service Commission has appointed Winfrida Boyani Mokaya as Chief Registrar of the Judiciary a day after concluding the interviews. Utakumbuka tumekuwa tukikueleza kwamba kuna interviews zinaendelea ili kuweza kuchukua nafasi ya Ann Amadi. Sasa aliochukua anajulikana kama Winfrida Boyani Mokaya. Nani huyu? Her journey in the legal field is marked by a series of professional accomplishments such as supporting JSC on litigation with a success rate of 75% and streamlining bond and bail application processes. Amefanya kazi mingi tu. Ukurasa nambari 10 utapata taarifa zake kwa kina ili uweze kumsoma na kumwelewa. Haya, tukisonga mbele tuangazie habari za katika habari za kimataifa. Afternoon in Dar es Salaam, Tanzania, women are busy collecting and processing coconut shells, dried banana peels and cassava stalks under a scorching sun. They are recycling the garbage and turning it into alternative charcoal. Mambo ya Dodoma hayo. Dodoma jiji. Military warns of ADF rebel attacks. The Ugandan military has advised the public to be on alert after intelligence showed that Allied Democratic Forces fighters have crossed into the country from the DR Congo. Hizo ni habari za kimataifa. Tumalizie na Taifa Leo kwa haraka haraka kwa sababu ya muda, ili tuweze kuingia katika sehemu ya pili ya pesa zako. Pepo wa mauti wanasema baada ya watu 20 kupoteza maisha yao, miongoni mwao wanafunzi 12 wa chuo cha KU. Takwimu muhimu kuhusu ajali za hivi punde: Machi 16 watu wawili walikufa Kapsabet, basi la Kapsabet Boys lilipobingiria katika barabara ya Kabarnet Marigat. Mwana TikTok Brian Chira, najua wengi walioko mitandaoni wanamjua, anasema Chira, my name is Brian Chira, alikufa barabara ya Dederu kule Ruaka. Machi 18, tano wafa matatu ikigongana na trekta katika barabara ya Bomet Kiptagich. Wanafunzi 11 chuo kikuu cha Kenya wafa Maungu, barabara ya Nairobi kuelekea Mombasa. Machi 19 juzi, watu 6 wafa karibu na daraja la Kuja Migori, matatu ilipogongana na gari la kibinafsi. Sasa pepo wa mauti amerejea tena, na Murkomen anasema tunawaregesha NTSA barabarani kuweza kuangalia haswa nini chanzo cha ajali kama hizi. Pengine ni utepetevu wa madereva, pengine ni gari haiko katika hali nzuri, pengine, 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 lakini itajulikana. Aibu ya shule za kuuza barua za wanafunzi maskini, makosa makubwa sana. Mwache so, mpe mzazi hopes, mpe nguvu. Wale watoto wamefanya bidii kuweza kufikia hali kama ile. Joho amesema atosha kumrithi Raila huku zogo likiibuka ODM. Hii inakuonesha wazi mtazamaji kwamba when you are there people will value you, but when you leave nobody will even look at you, nobody will even care that you ever existed. Sasa hivi baba kidogo tu kuna mambo ya AU tayari watu washaanza kupigania uongozi wa chama. Ndio mara nyingi wewe unaambiwa be loyal at the time that you are there, but when you leave, leave without looking back. Naibu kinara wa ODM Hassan Joho amesema chama hicho cha upinzani kinafaa kumtawaza kama mrithi wa Raila Odinga ili alete mabadiliko katika siasa za humu nchini. Nyinyi mnafikiri Raila Joho anaweza? Hilo ni swali ambalo tunawaachia nyinyi, haswa Pwani, kwa sababu Joho yatoka Pwani. Shtaka la mapinduzi uchochezi sasa ni haramu nchini Kenya. Ukurasa wa 4, wakulima wageukia bima ya kilimo kujikinga na mabadiliko ya tabia nchi. Na ni siku ya 6 ya mgomo wa madaktari Siaya, wanazidi kuona matatizo. Familia kupokezwa miili ya jamaa zao waliopoteza maisha yao katika zahma ile ya Shakahola. Tunakumbuka bana mambo ya Shakahola ilikuwa ni hatari. Ukurasa nambari 5, tuepuke michezo inayotunyima thawabu za kuswali tarawih. Hizi ni kauli za nasaha ya Ramadhani na Ali Hassan. Ukurasa nambari 5, nasaha za Ramadhani hizo tuziangalie. Na leo kufungua Nairobi ni saa 12 dakika 43, Mombasa saa 12 dakika 32, Kisumu saa 12 na dakika 52. Hizo ndizo time kulingana na timetable ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndio time ya kufungua. Habari za kimataifa, mwanahabari wa DRC ana hatia ya kueneza habari za uongo. Mwanahabari raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Stanis Bujakera Jumatatu alipatikana na hatia ya kueneza habari za uongo miongoni mwa mashtaka mengine, kulingana na chama cha kutetea uhuru wa wanahabari Reporters Without Borders. Biden naye amuonya Netanyahu, anasema ni kosa kuvamia Rafah. Anasema Netanyahu akivamia Rafah, sasa hapo atakuwa amefanya kosa, bimaana ya Gaza na mengineo si makosa. Katika Akilimali leo wanasema ni kukuza viazi kupitia teknolojia ya tishu. Pata habari hizo katika ukurasa nambari 13 gazeti hili la Taifa Leo. Haya, tumalizie na spoti. Okongo na Amina watinga nusu fainali kule Ghana. Hii ni katika boxing, katika michuano ya Afrika, African Games ambazo zinaendelea kule. Katika hoki, St Charles Lwanga wana kibarua hapo kesho kule Pwani katika kutetea ubingwa wao katika mashindano ambayo ni ya shule za upili. Naivas sasa yapanua pengo la alama 6 dhidi ya namba 2 Mathare katika NSL, na tunapata tu habari kwamba kocha wa Mathare Leonard Odipo amejiondoa katika timu hiyo ya Mathare United. Sasa Mathare sasa hivi hawana kocha. Na mwisho kabisa, Cristiano Ronaldo atarajiwa kuzidisha idadi ya mabao hapo kesho katika michuano ambapo timu yake ya Al Nassr ya Saudi Arabia itakuwa inatinga uwanjani katika na vile vile kuna mechi za kimataifa pia kama vile Georgia itakuwa inacheza na Luxembourg, Ugiriki inacheza na Kazakhstan, Poland itacheza na Estonia, Wales inacheza na Finland, Israel inacheza na Iceland, Bosnia Herzegovina watakuwa wanaipiga na Ukraine. Shukran sana mtazamaji kwa kuwa nasi katika awamu hii ya kwanza ya kuyachambua magazeti yetu ya humu nchini, na tumekwenda haraka haraka ili tuweze kupata nafasi angalau ya kuweza kupata sehemu ya pili kuzungumzia masala ya pesa zako. Mimi naitwa Nur Said, usende mbali, awamu ya pili ni hivi punde. Maasalam.